Wachawi hupenda sana kuroga watoto, na watoto energy yao ni ndogo sana, kwa ni rahisi sana kurogwa na wachawi. Ni rahisi sana mtoto mdogo kuchukuliwa msukule. Unashangaa mtoto alikuwa tumboni, uko mjamzito, mtoto unazaa vizuri, halafu baada ya muda mtoto anakufa ghafla. Mtoto anaugua ghafla, anachemka na kufa. Na leo nitafundisha jinsi ya kuwabariki watoto wetu wakiwa bado wako tumboni. Utawatamkia kwa nguvu ya ulimwengu. Ulimwengu ukisikia tu unatenda. Wewe unachotakiwa ni kutamka, halafu fanya mambo yako. Bali wakati huu naitwa Tabibu Lois, ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Ninaamini universe. Ninaamini katika sheria ya nguvu za asili. Ninaamini Mungu aliumba dunia yote kwa neno. Sasa itategemea wewe una energy ipi? Una energy mbaya ya kuloga watu, ama una energy nzuri ya kubariki watu, ama una energy haueleweki. Na kumbuka, usipowabariki watoto wako au ukasema chochote, ni lazima wale watoto waharibike. Usione watoto wanaharibika mtaani, labda anakuwa changudoa, anakuwa shoga, anakuwa hivi. Ni kwa sababu hukumbariki yule mtoto, hukumnenea, hukumtamkia. Unazaa mtoto unaenda unatupa kwa bibi, unatupa kwa mjomba, unatupa kwa kaka. Eti hutaki kulea mtoto. Kule anakoenda wale sio wazazi wake. Unakuta bibi alishajichokea. Anamwacha mtoto ovyo anazura kwa sababu hana uwezo wa kukimbizana na yule mtoto. Anataka kitu atakachofanya pekee ni kumpa chakula basi. Kwa mtoto anakuwa anazurura ovyo mtaani, anajifunza kila aina ya tabia mbaya. Sasa nikupe mfano mdogo. Unapokuwa na mimba mjamzito, ukiona ile mimba umeshagundua kwamba tayari una mimba labda ina mwezi mmoja, anza kumnenea yule mtoto. Chukua mafuta ya mzeituni huo unapaka lile tumbo. Mwanangu utakuwa kichwa na wala sio mkia. Mwanangu utakuja kuwa tajiri. Mwanangu utakuja kuwa rais, utakuja kuwa mbunge. Mwanangu utakuja kwenda nchi mbalimbali za duniani. Unaponena yale maneno unaumba, unaumba. Tamka, mimi ni Mkristo, tamka kwa jina la Yesu Kristo. Sitazaa mtoto kilema, sitazika mtoto wangu, sitakufa kabla ya mtoto wangu. Mtoto wangu hawezi kufa akaniacha mimi mzazi. Kwa hiyo unatamka, unatamka, unanena, unanena. Ukimaliza unatamka kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kama ni Mkristo, kama ni Muislamu, sema inshallah, amen. Sasa nikupe tu mfano mdogo. Kuna kipindi fulani nilikuwa na tabia sana ya kupeleka watoto kwa watu. Naenda kwa rafiki yangu, naenda na watoto, labda naenda kwa watu fulani ambao naheshimiana nao, naenda kwa watoto, naenda na watoto nabeba. Siku moja mwanangu mdogo huwa anasoma boarding, anakuja kila Ijumaa. Akatoka shule mzima kabisa. Amefika nyumbani akaa siku mbili, nikaenda kumsalimia mtu fulani. Nikamwambia mwanangu twende kwa fulani tukamsalimia. Lakini nikapata ishara za mwili zote, usiende. Nikasikia mwili wangu ni mzito, kila kitu, usiende. Nikasema hapana, sijaenda kumsalimia siku nyingi, acha niende. Nikaamua kwenda kwa nguvu, nikabeba na yule mtoto. Tumefika pale vizuri, tukakaa kama masaa mawili, alafu baadaye nikaondoka. Ile nafika tu nyumbani, mtoto wangu akaanza kuugua, anachemka. Pima malaria hana, pima UTI hana, kila kitu hana. Wiki ya kwanza mtoto anachemka, wiki ya pili mtoto anachemka. Lakini baadaye nikaamua kumpigia yule mama nilikokuwa nimeenda. Nikamwambia mbona nimetoka huku mwanangu ameugua sana. Akasema nilikuwa nimeleta mganga wa kienyeji kuzindika hilo eneo. Unaona mpendwa mtazamaji, mtindo wa kuchukua chukua watoto, unapeleka tu huku, unapeleka huku, unaenda kuona mashoga zako na watoto. Kumbe wakati wamezindika ile nyumba, mwanangu aliondoka na energy mbaya. Sijakaa sawa, mtoto akaanza kuwa mweupe. Maanake ni kwamba akaanza kukaukiwa damu. Kwenda kupima damu nikakuta imepungua. Nikajua haya ni majini. Mwanangu alibeba energy ya majini. Kwa hiyo epuka sana kutembea tembea na watoto, unaenda kusalimia marafiki wapi? Acha. Watoto energy yao ni ndogo. Basi baada ya kuwa nimegundua kwamba mwanangu tayari amebeba energy mbaya huko nilikokuwa nimeenda, nilichofanya nikaanza kuwa namuombea, nikaanza kumpaka mafuta ya mzeituni, huku nampa dawa, na nilichanganya dawa za asili na dawa za kizungu. Halafu haikusaidia.
Pamoja na hayo yote haikusaidia. Nilichofanya sasa, kwa sababu mimi najua vitu vingi, nikaamua kuchukua, naomba nikupe siri, hiki kitu ndio kilisaidia mwanangu akapona. Nilichukua mchaichai. Mchaichai unaujua? Nilichukua maua ya rosemary. Rosemary upate ile mbichi, sio iliyokauka ya supermarket. Naenda kwenye watu wa mabustani ya maua. Nilichukua chumvi ya mawe saizi ya kiganja kimoja, nikachukua na kivumbasi. Kivumbasi, kuna majani fulani ya kivumbasi huwa yanaota tu ovyo mtaani. Huku Usukumani yako mengi sana. Halafu nikayachemsha, nikavichanganya pamoja, nikaomba, nikamwambia Mungu, kama mwanangu alibeba majini au mapepo, naomba yaondoke. Nikachemsha hadi kile kivumbasi saizi kama ya ndoo ya lita 10, halafu nikamuosha mtoto. Baada ya hapo nikampaka mafuta ya mzeituni. Siku hiyo hiyo niliyoanza kumuosha mtoto ndio siku hiyo hiyo homa haikupanda tena. Kwa hiyo tuwe makini sana tunapobeba watoto kwenda kwenye sehemu nyingi za watu, kwa ndugu, kwa marafiki, wapi, tuwe makini sana. Kwa hiyo nilimuosha mfululizo kwa muda wa siku 7, lakini ninafikiri niliishia siku ya 5, siku ya 6 na ya 7 sidhani kama nilifika, mtoto akawa amepona. Hebu fikiria, mtoto mpaka alianza kuishiwa damu, halafu unapima hospitali ugonjwa hauonekani. Kwa hiyo ukiwa na watoto wa design hiyo, unapima hospitali ugonjwa hauonekani, UTI haipo, malaria haipo, lakini mtoto anaumwa, ananyong'onyea muda wote. Chukua mafuta mzeituni, mnyweshe asubuhi na jioni, mpake kabla hajalala. Halafu chukua hivyo vitu vinne nilivyokuelekeza. Vitu vitano: mchaichai, rosemary, chumvi ya mawe, kivumbasi na mafuta ya mzeituni. Chemsha, muoshee kwenye maji. Ile energy mbaya yote itatoka, kuugua kote kutatoka, na maji yanayobaki usiyamwage chooni. Sambaza eneo la nyumba yako. Kama kuna mchawi amepita pale akafanya vitu vyake, ule uchawi unakufa. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya kuweka kwenye nyumba yako, mchawi hawezi kuingia wala kufanya chochote wala mwizi. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, naamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini universe, ninaamini energy, imani na mitetemo iliyoko ndani yangu. Amini una uwezo we mwenyewe wa kufanya kitu chochote na kikatokea. Lakini nikukumbusha tu kwamba natibu magonjwa sugu mbalimbali, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, natibu uvimbe wa kizazi fibroids kwa muda wa wiki 4, uvimbe wenye ukubwa wa sentimita 7 bila operation. Ninatibu, ninazo dawa za kushusha pressure na sukari, unatumia kwa muda wa mwezi mmoja. Kama pressure na sukari zimeshaleta madhara, utatumia kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa za tezi dume kwa wanaume wazee, unatumia kwa muda wa mwezi mmoja. Kama ameshawekewa mpira wa catheter ukojolea ni miezi 2. Tunazo dawa za umepanuka moyo kwa sababu ya pressure, dozi ni miezi 2. Tunazo dawa za kisukari, tunaishusha inakaa normal. Tunazo dawa za bawasiri, tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota pembeni ya macho. Tunazo dawa za meno, tunazo dawa za pumu au athma, tunazo dawa za mifupa na maungio, tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali. Lakini pia tunafanya dua ya novena kwa matatizo ya kiroho. Vitabu vya novena vinapatikana katika bookshop zote za Roman Catholic. Kama huwezi hujui kuvitumia, tafuta mapadri au masista watakuelekeza. Mimi nimejifunza vitabu hivi kwa miaka na nina uzoefu navyo wa zaidi ya miaka 15 mpaka 20. Dua za novena zinatenda maajabu. Soma dua ya novena. Dua ya novena haishindwi kitu chochote. Biashara zako zimeharibika, maisha yako yameharibika, kila kitu kimefunga, biashara haziendi, unafanya hiki, unaajiriwa hapo, unafukuzwa, una roho ya ukataliwa, basi tumia dua za novena. Na sasa hivi kila tarehe 21 kila mwezi nitakuwa nasoma dua za novena. Kwa wewe mwenye changamoto ya tatizo, kwa wewe ukitaka uje mwenyewe, tunasoma wote dua ya novena kwa muda wa siku 9, lakini ukija kwangu hauruhusiwi kula. Kwa dua za novena zina sheria kweli kweli, hakuna kula kwa muda wa siku 9. Sio, unanielewa? Au unaweza ukaenda kwa sister au padri. Hizi ni dua za Kikatoliki, zimeandikwa na masista watakatifu wa Mungu, watawa na mapadri. Unaona, kwa hiyo zinatenda miujiza sana. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi Tanzania, anzia code namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama, karibu sana.